Tarehe 18 kikosi kile kimekwisha kamilika, kimeungana chote kwa pamoja. Tuna taski ya kucheza mpaka tarehe 2. Kwa hiyo tumeweza kucheza tarehe 2, very good final ambayo imeonyesha kwamba ni finali kweli. Tumetoka pale tumekuja Dar es Salaam tarehe 3, ilikuwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo watu wakapumzika kidogo. Tarehe 4 Jumatatu watu wakaanza kufanya arrangement za safari na kusafiri kwenda mapumziko. Kwa hiyo tulifikiri tutoe siku 10 za wachezaji kupumzika, lakini pengine hazitoshi 10. Mtu asafiri akifika pale atakaa siku 3, na wengine wasafiri kwa ndege siku 2, za kuunga, akitoka hapa atue Ethiopia, sijui asubiri aunganishe ndege afike mpaka kwao labda Burkina Faso au Mali, siku ya pili tayari imeshafika. Kwa hiyo huyu akikaa kwao na siku 2 zingine za kurudi, kama umetoa siku 10, maana yake atakaa kwao siku 6, atafanya nini na nini? Kwa hiyo tukasema tuangalie mipango itakavyokuwa. Tuko na mipango mingi ya kwenda nje ya nchi, nje ya bara la Afrika au ndani ya nchi. Kwa options zote tatu zilikuwepo na zinafanyiwa kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaangalia wachezaji wanaweza wakaanza kurejea kwa sababu tayari kina Aziz Ki wamekuja. Hawa ndio wamekuja, hawaondoki, wanawasubiri wengine waje. Kwa hiyo tunasubiria haya waanze kuja wengine akina Diarra akina nani mpaka tarehe 18 kikosi kile kimekwisha kamilika, kimeungana chote kwa pamoja. Sasa tuanze safari, tunakwenda wapi? Je, kwa mazingira tuliyokuwa nayo katika hizi siku tunaweza kwenda tukapata kitu tunachokihitaji au inaweza ikatukuta yale ya msimu uliopita? Kwa sababu tulijifunza msimu uliopita, tumefika kule mara COVID mara nini mara nini, tukajikuta hatuna muda mzuri wa kutrain wa kufanya kile kilicho tupeleka kule. Kwa hiyo tutaangalia inakuwaje, na baada ya management kuwa imeamua, kamati ya utendaji kuwa imeamua, watatujulisha management na sisi tutasema kwamba jamani, sasa tutakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kambi yetu. Iwe ndani ya nchi iwe nje ya nchi, lakini itakuwa imeamuliwa kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga na maslahi mapana ya maandalizi yenyewe, sababu huwezi tu kukurupuka kwenda sehemu alafu ukajikuta hampati kile mnachokihitaji.